Twende moja kwa moja kwa mabingwa mara 18 wa ligi kuu ya soka nchini Kenya, Gor Mahia, ambao kwa sasa wana takriban miezi mitano hawajawalipa wachezaji wake timu hiyo baada ya kukosa mdhamini. Je, mustakbal ni upi? Moses Wahisi anatupa majibu kamili.
Msimu wa mwaka 2019-2020 wa ligi kuu ya kandanda nchini umekumbwa na panda shuka si haba bila mdhamini wa taji hilo. Kwa mibabe wa Gor Mahia ni msimu ambao wachezaji hususan wale ambao hupata 100% ya ajira yao kutoka kwa soka wamekaushwa miezi kadhaa bila ya kulipwa mshahara wao.
Including this month, I would say Gor Mahia, we haven't paid salaries for 5 months. Sometimes we get well-wishers, just like we have the Kulundeng and the Fikisha group here today. We get some well-wishers who come around and we are able to pay them 3,000 shillings and all that kind of thing. I keep writing to their landlords just to understand, and I want to thank those landlords that have already extended a good time for them to be able to pay when we are able to pay. So for 4 to 5 months, let me say 5 months now, including May, which is just past, we haven't paid any of them any salary. But we've been relying on small handouts from, we call them handouts from well-wishers.
Huku virusi vya korona vikisitisha soka nchini, wachezaji wa Gor Mahia wameachwa hoi bin taban bila ya kujua ni lini watapokea malipo yao.
Unapata most of us tumeoa, tuko na familia nyumbani. So it affect sana in the term of saizi kusurvive na tu ni hand and mouth. Pesa unapata ni ya kukula ama utume mahali. Juu hatuwezi lipa nyumba for the fact. Kenye sana niseme inatusaidia hizi ni token ndogo ndogo. Unapata umepewa kama jana, gawe imetushughulikia. Sasa kitu kama hiyo ndio una hold on.
Si rahisi. It's been very difficult, but tuna push, tuna hope for better things ahead, kwa sababu at the moment things are tight, na chairman venye amesema wanatu update in case kuna developments pia natuambia. So at the moment ni kuhope two things will be better hapo mbele.
So si tuna hope tu na tunaomba kila wakati hii situation iishe, vitu zirudi normal. But kama mambo ya kutolipwa, hii ni crisis iko all over the world. So hii hatuwezi sema eti ni Gor Mahia ama ni entity nyingine, but inaweza kuwa tu ni all over the world na kila mtu tu anaomba tu iishe.
Ijapokuwa baadhi ya wachezaji wa Kogalo wamepata nafuu ingawa kidogo tu, hii ikiwa ni baada ya kupokea kinua mgongo cha shilingi 10,000 kutoka katika Wizara ya Michezo, wengi wanaamini kuwa serikali inaweza kusaidia hata zaidi.
Mi I think wanaweza fanya better kushinda venye wamefanya. Juu venye wamefanya, wamefanya tu juu ya corona, but ifai kuwa hivyo. Inafaa ikuwe generally without corona. Vitu kama hizo zinafaa zikuwe zimotivate watu kuingia kwa sports, unaona. Juu saizi watu wanafia hizi football games mingi juu ya story ya do. But wanafaa wafanye more.
You can't say little or much, but whatever you get which is not from your own pocket, you have to appreciate it because you never plan for it. It is not yours, it is not rightfully yours. Ni mtu anakufanyia tuseme favor ama amecome in saa zile uko kwa situation tight. So going forward, maybe if they can also do more, we can still appreciate, but this one too we have appreciated. But unaona maybe tena kuna watu wengine hawajapata, but see if it is ka wachezaji wote, you never know mtu anapitia nini.
Huku ugumu wa maisha ukizidi kuwasonga wachezaji wa Gor Mahia katika mishemishe za nje ya uwanja, mgogoro wa FKF na KPL, yani nani bingwa, unasalia kwa swala ambalo linastahili mwelekeo. Hata hivyo ni swala gushi kwa Ambrose Rachier ambaye kando na kuwa mwenyekiti wa KPL, yeye pia ni rais wa Gor Mahia.
I have pleaded conflict of interest. I think it's only fair for me as a person wearing two hats, both in Gor Mahia and also at KPL, to take a neutral stand and say I would want to recuse myself and say I will not say anything about it. I would not want to express my view. I would want to reserve my view because of conflict of interest. And I think it has come out very, very, very clearly that I have not celebrated.
Huwezi cheza game kama uko mentally ready na vitu zinatu affect sahi. So mimi nilikuwa naona part ya FKF venye wamefanya, wamefanya na situation. Juu wao ndio wana run football in Kenya. But KPL on their side wanaona imekuwa unfair to other clubs. Yani nilikuwa nasema maybe ni true, but ni situation ndio imeileta. Haijafanyika out of mtu anataka.
Mkufunzi Stephen Palok na kamati ya ufundi ya Gor Mahia Inaangalia kwa makini vile mameneja wa timu watakavyotatua migogoro inayosalia kuwaandama kwa sababu ya uchochole huo wa fedha, huku wakitaraji kuwa wachezaji wao mahiri hata zaidi watasalia katika kikosi cha Gor Mahia msimu ujao.
Increasing the attacks.
Moses Wahisi, KTN Michezo.
Dakika zitasalia kuwa 90 tu, so tutasubiri tuangalie atakayefunga magoli ni nani katika sakata hili la miezi mitano bila kulipwa. Na huku hayo yakijiri,